You are Alpha and Omega. We
Ukaachilie nguvu mpya juu ya maisha yao.
You release power upon their life.
And a special
be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. 'Cause you are Alpha and Omega. We worship you.
Tunakubariki, tunalibariki neno lako, tulithibitishe neno lako.
bless this word. Confirm your word. We welcome you, Holy Spirit.
Roho wako Mtakatifu, tunakukaribisha ukaliutamie mahali hapa, patamie na neno lako katika jina la Yesu la uweza.
We welcome you. Over upon this place. Over upon your word. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Unaweza ukakaa.
Amen. You may have your seat.
Let me take this opportunity.
Naomba nichukue fursa hii, ninajinyenyekeza mbele za Mungu na nanyenyekeza mbele zenu kusema asante
I humble before God and I humble before you to say thank you for what you did last Sunday.
kwa kile mlichokifanya Jumapili iliyopita.
I'm going to share with you the word of God,
Ninakwenda kukushirikisha neno la Mungu,
and I'm sure that I shall be sharing.
na nitapokuwa nikikushirikisha,
Some of you, you will get your deliverance.
na wengine wenu mtapata wokovu wenu,
Some of you will get your breakthroughs.
na wengine wenu mtapata upenyo wenu, ukiwa tu unasikiliza, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa
Why just listening? Because the Holy Spirit is here. And He has promised me that He's going to do big things.
na ameniahidi anakwenda kufanya mambo makubwa.
Bear with me.
Na nisikilize na ukae mimi, nipe muda leo wa kutosha.
Give me more time today. Hallelujah. We shall have ample time also to pray with you.
Haleluya! Na tutakuwa na muda wa kutosha wa kuomba na wewe,
But I want all of you to participate in prayer.
lakini ninataka wote tushirikiane kwenye maombi, maombi ya imani
Prayer of faith and prayer with authority.
na maombi yenye mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya!
My message says, behind any impossible situation,
Ujumbe wangu unasema, nyuma ya kila hali isiyowezekana,
behind every mountain,
nyuma ya kila mlima,
behind every challenge
nyuma ya kila changamoto ambayo unakutana nayo kwenye maisha, nyuma yake, nyuma ya huo mlima
you are facing in life, behind it, behind it, behind that mountain, there is your uplifting.
kuna kuinuliwa kwako.
There is your uplifting.
Nasema kuna kuinuliwa kwako, kuna kuinuliwa kwangu,
My uplifting, there is our uplifting.
kuna kuinuliwa kwetu wote.
But sometimes we miss God
Na wengine tunamkosa Mungu
when promotion comes, when uplifting comes,
wakati kuinuliwa kunakuja, kule kuinuliwa juu kunapokuja,
and we see that still the challenges are there
na sisi bado tunaona changamoto ziko pale na matatizo yetu yako pale, na hapo tunamkosa Mungu, tunabaki kuchanganyikiwa.
and our problems are there, we miss God. We confuse. Amen. But today, I know you will not miss God.
Hey, lakini leo ninajua hatutamkosa Mungu.
The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And sometimes we don't receive miracles because we don't come with an expectant and a receiving heart.
Na mara nyingine hatupokei miujiza kwa sababu hatuji na moyo wa ushauku wa kupokea kutoka kwa Mungu.
The Bible says in Psalms 42 verses 1 and 2,
Biblia inasema katika Zaburi 42,
as a deer pants for water,
kama vile ayala ayashaukiavyo maji,
that's how my soul
ndivyo hivyo moyo wangu una shauku na wewe Mungu,
is thirsting for God, so that I will find him.
ili mimi nikampate Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So have a time.
Na uwe na wakati sasa
Build a character
utengeneze tabia ndani yako katika maisha yako,
in your life that whenever you want to come to the house of God,
kwamba mara zote unapotaka kuja nyumbani mwa Bwana unajiandaa mwenyewe.
you prepare yourself. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord. Do you understand what I'm trying to say?
Mnanielewa jamani? Hallelujah.
Hallelujah.
So, behind every challenge, behind every mountain of yours, behind every wall or every fortress,
Kwa hiyo katika nyuma ya kila changamoto, katika nyuma ya kila mlima ulio mbele yako, katika nyuma ya Soma pamoja nami katika kitabu cha Marko sura ya 11.
Pale tulipoanzia dada.
Amen. Marko 11
Mark 11
12 hadi 14.
from verse 12 to verse 14.
Nasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa.
The Bible says,
Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Here is Jesus with his disciples.
hapa tunamwona Yesu akiwa na wanafunzi wake.
The Bible says,
Biblia inasema
as he was walking, he saw a fig tree.
alipokuwa akitembea akakutana na mtini.
And when he saw a fig tree, because he was hungry,
Alipokutana na mtini, kwa sababu halikuwa na njaa,
he thought that that fig tree, because it had leaves,
kwa sababu ule mti wa mtini ulikuwa na majani yameiva, kwa hiyo alijua kutakuwa na matunda.
there were fruits. But suddenly, when he went there, or he reached there, the fig tree had no fruits.
Lakini kwa kushangaza ghafla, alipofika kwenye mtini, ule mti wa mtini haukuwa na matunda.
It is normal, it is usual that a fig tree with the leaves, with the plenty of leaves,
Ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida kwamba mti wa mtini utapokuwa na majani, utapokuwa na majani yaliyotosheleka,
then automatically that must be fruits.
kwa kawaida lazima uwe na matunda.
But it was not like this.
Lakini haikuwa hii jambo hilo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Here we see Jesus coming.
Hapa tunamuona Yesu anakuja
Very spiritual,
akiwa ni mtu wa rohoni sana, akiwa ni mtakatifu sana.
very holy. God commanded and he commented and said that this is my son in whom I am pleased with.
Hata Mungu mwenyewe alishuhudia akasema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye.
But having a need.
Lakini alikuwa anahitaji pia.
Amen.
Amen.
What does we learn from him? What does we
Kitu gani tunajifunza hapa?
That every person, whether very spiritual, whether very anointed, whether very rich, whether very learned, whether is a president, whether is a celebrity, whether is a champion, everybody, everybody has a need.
Kwa maana kwamba kila mtu, awe ni wa kiroho sana, awe amepakwa mafuta sana, awe na hela nyingi na fedha nyingi, awe amejifunza ni msomi au ni rais, awe ni mtu mashuhuri anayefahamika, awe ni mtu shujaa, kila mmoja, nasema kila mmoja analo hitaji na changamoto.
Everybody faces a challenge or a need whereby he needs a power above him.
Kila mmoja aliye na nguvu, asiye na nguvu, anakutana na changamoto na atahitaji nguvu ya ziada inayomzidi yeye.
Amen.
Amen.
Why I am saying this?
Kwa nini ninasema hivyo?
Because some people are discouraged in life when they see other people and they think that this person is very, very, his life is bad, he has no problem.
Kwa sababu watu wengine wamekatishwa tamaa katika maisha yao, wakiwaona watu wengine kwa hivyo hana tatizo lolote,
And you continue being discouraged and discouraged and discouraged and despair and despair and despair.
na unaendelea kuwa unakatishwa tamaa na kukatishwa tamaa na kukatishwa tamaa na kukatishwa tamaa.
Amen.
Amen.
Everybody, even every person here
Kila mmoja na kila mmoja wetu hata hapa tulipo analo hitaji.
has got a need. Even myself, I have got a need.
Nasema hata mimi ninalo hitaji.
While I was preparing the message and praying for this service, I was also praying, God, don't miss me.
Nilipokuwa nikiandaa ujumbe na nikiombea ibada hii ya leo, nilikuwa pia ninaomba, Mungu, na mimi usinipite, na mimi utanigusa nitapokuwa nikikuhudumia, nikihudumia watu wako,
You will touch me. As I be ministering unto you, you will also be ministering
Akaulaani ule mti wa mtini, ya ule mti wa mtini.
Fig tree. The devil hid himself.
Shetani alijificha ndani yake.
The devil hid himself.
Shetani alikuwa amejificha
He was following Jesus.
alipokuwa akimfuata Yesu, akiwa anamfuata Yesu kutoka amezaliwa, akimfuata mwanadamu
He was following Jesus from his birth, following mankind from the Garden of Eden.
tangu ile bustani ya Eden, akamfuata Eva,
He followed Eve. Again, he followed his second Adam, Jesus, in the desert.
akamfuata tena huyu Adamu wa pili katika ile nyika Yesu.
Still, he was following him
Kwa hiyo bado alikuwa akimfuata
so that he can deceive him.
ili aweze kumdanganya.
Amen.
Amen.
That's so.
Na kwa hiyo pia
Jesus was showing how he was seriously dealing with the spirit of deception.
na akionyesha kwamba alikuwa na umakini akishughulikia roho ya upotevu, ya udanganyifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Also, he was teaching his disciples a lesson, or he was teaching them about faith, the power of faith.
Pia alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake somo la kutumia imani au somo la kuwa na imani.
Nisikilize.
Listen to me.
Every person, even the church, as general or church individual, whenever you have a need,
Kila mmoja wetu, hata kanisani, hata kanisa kwa ujumla wake au kanisa moja moja, popote unapokuwa na hitaji,
God will be there.
Mungu atakuwepo hapo, Roho wake atakuwepo.
His Spirit will be there. But also the devil will be there, hiding himself.
Nataka ujue hata pepo shetani atakuwepo hapo, amejificha ndani yake.
Why?
Kwa nini?
To deceive us,
Ili atudanganye,
so that he can lead us astray.
ili akatuongoze katika upotofu.
Mmenisikia jamani?
Are you hearing me?
So that he can take you from the right path you are taking.
Ili akakutoe kwenye ile njia sahihi ambayo wewe unaichukua.
There is a spirit of deception.
Nasema kuna roho ya udanganyifu.
Amen.
Amen.
Let make it like this.
Hebu niweke hivi uelewe.
Kila wakati unapokuwa na hitaji,
Every time you have a need in your life,
Mungu yuko pale kulijibu hitaji lako.
God is there to answer your need.
Lakini pia shetani anakuja kwa kujificha
But also the enemy will come hiding himself so that he can confuse you.
ili akuchanganye. Kwa nini?
Why?
Siku zote mambo mazuri ya Mkristo anayetembea na Mungu kwa uaminifu, anayeendelea kukua kiroho mwaka hadi mwaka,
Every time, good thing of a servant of God who walketh with God with in faithfulness, who grows spiritually yearly, every year.
kila siku kesho yake ni bora kuliko leo.
Every time his tomorrow is better than his today.
Mwaka 2015 kwake ni bora kuliko mwaka 2014.
2015 will be better than 2014.
Mambo atakayopokea kutoka kwa Mungu na baraka atakazopokea kutoka kwa Mungu na kumwona Mungu kwa mwaka 2015 ni kubwa kuliko mwaka 2014.
The blessings ahead of you in 2014 are greater than the blessing you have in 2014.
Lakini nasema kwa Mkristo ambaye anayetembea na Mungu kwa uaminifu akikua.
But I repeat, it is to the servant of God who walketh with God in faithfulness, in growth.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani siku zote,
For the enemy every day.
unajua mwanadamu ana mahitaji.
You know, every human being has a need.
Na ukikosa hitaji utachanganyikiwa.
And if you don't have any need, you will be confused with God.
Kwa hiyo anajua mahali pa kutushika.
So he knows where to help us.
Kwa hiyo anataka usifikie kesho yako.
So he doesn't want you to get too old in your future.
Anataka usifikie kesho kutwa yako.
He doesn't want you to get to your future.
Akuondoe kwenye barabara sahihi.
Taking you out of your right path.
Akupeleke uchepuke ili akurudishe nyuma kiroho.
And God makes you astray so that he can hold you back in spirit.
Na ndio maana Yesu alijua, akamkemea, akaulaani ule mti.
And that's why Jesus knew. And he rebuked the enemy. He cut the fig tree.
La sivyo asingeulaani.
Otherwise, he would have not cut.
Kwa nini alaani kitu alichokiumba?
Why should he cut what he has created?
Na ulikuwa si wakati wa tini.
And it was not the time for fig tree, for fig fruits.
Mnanielewa jamaa?
Are you hearing me?
Nataka kila mtu anielewe.
I want everyone to understand.
Sasa pia spirit of deception inaweza ikaja kama Yesu alivyoiona
And also the spirit of this might come the way Jesus saw it,
ili mtoe nje, but also the spirit of deception can come in this way, kwamba Mungu unajua kabisa kwamba kuna mambo mazuri mbele yako,
so that he may lead you astray. Lakini pia roho ya udanganyifu, lakini inaweza kuja kwa njia hii. You know for sure you are certain that you have good things ahead of you.
lakini unapotaka kuyafikia hayo mambo mazuri
But once you want to reach the good thing Of you.
Analeta impossible conditions, analeta impossible situations,
Analeta mazingira yasiyowezekana kwako. Analeta hali ngumu zisizowezekana katika.
kama jinsi alivyofanya kwa wana wa Israeli.
Like the same way he did to the Israel.
Mungu akawaambia, akamwambia Yoshua na watu wake, nimekupa Yeriko na watu wake wote.
And God told the Jews, he told Joshua and his people, I've given you Jericho and everything in it.
Na kabla alipomwambia hivyo, na anajua kwamba ni Mungu amemwambia, nimekupa Yeriko, nimekupa ushindi, nimekuinua, nimekubariki.
Once God told Joshua and he was very sure that God had told him, I've given you Jericho and I've given you victory over it. I've raised you up. I've blessed your nation.
Ghafla wanakutana na ukuta, na Biblia inasema that well, they saw that Jericho was tightly secured or tightly shut up because of the children of Israel.
And suddenly, they are meeting the wall of Jericho. And my Bible tells me kwamba ile Yeriko, listen to me, kila mmoja wetu, hata kanisani, hata kanisa, kanisa kwa ujumla wake, au kanisa moja moja,
Because and no one went out, and any person, even the church as general or church individual, whenever you have a need,
popote unapokuwa na hitaji,
God will be there.
Mungu atakuwepo hapo, Roho wake atakuwepo.
His Spirit will be there. But also the devil will be there, hiding himself.
Nataka ujue hata pepo shetani atakuwepo hapo, amejificha ndani yake.
Why?
Kwa nini?
To deceive us so that he can let.
Ili atudanganye, akatuongoze katika upotofu.
Mmenisikia jamani?
Are you hearing me?
So that he can take you from the right path you are taking.
Ili akakutoe kwenye ile njia sahihi ambayo wewe unaichukua.
There is a spirit of deception.
Nasema kuna roho ya udanganyifu.
Amen.
Amen.
Let make it like this.
Hebu niweke hivi uelewe.
Kila wakati unapokuwa na hitaji,
Every time you have a need in your life,
Mungu yuko pale kulijibu hitaji lako.
God is there to answer your need.
Lakini pia shetani anakuja kwa kujificha
But also the enemy will come hiding himself so that he can confuse you.
ili akuchanganye. Kwa nini?
Why?
Siku zote mambo mazuri ya Mkristo anayetembea na Mungu kwa uaminifu, anayeendelea kukua kiroho mwaka hadi mwaka,
Every time, good thing of a servant of God who walketh with God with in faithfulness, who grows spiritually yearly, every year.
kila siku kesho yake ni bora kuliko leo.
Every time his tomorrow is better than his today.
Mwaka 2015 kwake ni bora kuliko mwaka 2014.
2015 will be better than 2014.
Mambo atakayopokea kutoka kwa Mungu na baraka atakazopokea kutoka kwa Mungu na kumwona Mungu kwa mwaka 2015 ni kubwa kuliko mwaka 2014.
The blessings ahead of you in 2014 are greater than the blessing you have in 2014.
Lakini nasema kwa Mkristo ambaye anayetembea na Mungu kwa uaminifu akikua.
But I repeat, it is to the servant of God who walketh with God in faithfulness, in growth.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani siku zote,
For the enemy every day,
unajua mwanadamu ana mahitaji, na ukikosa hitaji utachanganyikiwa.
you know every human being has a need. And if you don't have any need, you need your future to come.
Kwa hiyo anajua mahali pa kutushika.
So he knows where to hold us.
Kwa hiyo anataka usifikie kesho yako, anataka usifikie kesho kutwa yako, akuondoe kwenye barabara sahihi, akupeleke uchepuke, ili akurudishe nyuma kiroho.
So he doesn't want you to get too old in your future. He doesn't want you to get to your future. Taking you out of your right path. And God makes you astray so that he can hold you back in spirit.
Na ndio maana Yesu alijua, akamkemea, akaulaani ule mti, la sivyo asingeulaani.
And that's why Jesus knew. And he rebuked the enemy. He cut the fig tree. Otherwise he would have not cut.
Kwa nini alaani kitu alichokiumba?
Why should he cut what he has created?
Na ulikuwa si wakati wa tini.
And it was not the time for fig tree, for fig fruits.
Mnanielewa jamaa?
Are you hearing me?
Nataka kila mtu anielewe.
I want everyone to understand.
Sasa pia spirit of deception inaweza ikaja kama Yesu alivyoiona
And also the spirit of this might come the way Jesus saw it,
ili mtoe nje, but also the spirit of deception can come in this way, kwamba Mungu unajua kabisa kwamba kuna mambo mazuri mbele yako,
so that he may lead you astray. Lakini pia roho ya udanganyifu, lakini inaweza kuja kwa njia hii. You know for sure you are certain that you have good things ahead of you.
lakini unapotaka kuyafikia hayo mambo mazuri,
But once you want to reach the good things ahead of you,
analeta impossible conditions, analeta impossible situations,
analeta mazingira yasiyowezekana kwako. Analeta hali ngumu zisizowezekana katika.
kama jinsi alivyofanya kwa wana wa Israeli.
Like the same way he did to the Israel.
Mungu akawaambia, akamwambia Yoshua na watu wake, nimekupa Yeriko na watu wake wote.
And God told the Jews, he told Joshua and his people, I've given you Jericho and
Kama unalo neno litamke ili wengine tupone. Basi naomba tu unyoshe mikono yako, usichoke, relax tu. Tunataka tuingie kwenye hatua ya muhimu sana, haina haja ya kupoteza muda mwingi. Lakini kama unaelewa hili neno, naomba tu utafuatisha haya maneno nyuma yangu na umaanishe katika kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako, kwa sababu Mungu atakwenda kukufungua moja kwa moja mpaka watoto wako ambao hawapo, mpaka familia yako ambayo haipo mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wako tayari? Sasa tunakwenda kutamka haya maneno nyuma yangu. Funika macho yako kwa heshima mbele za Mungu. Tamka maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu. Kwa uaminifu kabisa.
Kwa uaminifu kabisa.
Kwa uaminifu kabisa.
Kwa uaminifu kabisa.
Nimesimama mbele zako.
Nimesimama mbele zako.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Nipe neema